Kwa hiyo kazi moja kubwa ambayo tunaifanya sisi ni kwamba kumhakikishia mkulima kile ambacho anakizalisha kinapata nini? Kinapata soko. Kwa sababu imekuwepo tabia kwamba mazao yakishakuwa mengi then mkulima anapata nini? Anapata shida. Mwisho wa siku bei inaweza ikashuka sana, kwa hiyo mkulima anapata nini? Anapata hasara. Kwa hiyo ndio maana tukawa tunafanya kilimo mkataba. Kwa hiyo kilichonileta sasa hapa leo kuja kuangalia, kukaa na uongozi na wakulima waangalie utaratibu ni namna gani tutafanya ukusanyaji wa ile ngano kwa ajili ya kutuuzia. Tutakusanya wapi? Tutalipana vipi? Utaratibu ukoje na ni kiasi gani? Of course tunanunua ngano yote.
Tutakuwa na takwimu sahihi za kiasi cha ngano ambacho kimezalishwa. Sawa? Si mnajua tumepata tani 80 wilaya nzima, lakini Ndananga peke yake ilipata tani 6, sio? Tani 6 Ndananga peke yake. Lakini ukisema sasa kama kata hizi mbili za Ikuwo na Kigala zaidi ya tani 12, sawa? Kwa hiyo inatakiwa tufahamu kwenye zile tani 12 ambazo zimeletwa kata ya Kigala na kata ya Ikuwo zimezalisha kiasi gani? Tumeenda mbele, tuko pale pale au bado tuko nyuma kwenye uzalishaji ule wa awali? Kwa hiyo takwimu ni muhimu sana. Kwa hiyo tukiuza kwa pamoja hizo takwimu tutazipata. Tumekuwa na vikao zaidi ya 4. Au wanunuzi wote tulikuwa tunawaomba kuwashiriki kwenye hivyo vikao. Ambao ameshiriki vikao vyote ambayo tuna uhakika naye ni huyu CPB. Kwa hiyo sawa, tuna wanunuzi wengine, lakini CPB ni mnunuzi ambaye muda wote tupo naye. Pengine tunaweza tukaacha nafasi ya kusema CPB aende, tumsubiria Sunkist ambaye hatujawahi kumuona, tukawa tumempoteza mnunuzi na anasema asije tena. Kwa hiyo naomba yani kwanza wewe ambaye tupo naye, wanasema ndege ambaye upo naye mkononi mmoja ana thamani zaidi kuliko ndege 6 ambao wapo kwenye mti, sawa? Kwa hiyo huyu ambaye tupo naye naona tuwe naye jirani, tuangalie vigezo vyake, masharti yake, ikiwezekana kama tutamiti basi tufanye naye kazi huyu. Au wengine kweli tunazungumza ni wanunuzi wa ngano lakini hawajawahi kufika hata mara moja, hatuwajui. Sawa? Sawa jamani? Huyu ameshafika mara nyingi. Ikuwo huyu anakuja mara ya 3 kama sikosei. Yaani ofisi yake wamekuja zaidi ya mara.
Tunatarajia wote mvune kama tulivyokubaliana. Fedha ya kuvuna ipo na iliyoko kwenye bajeti, lakini pia kuna fedha ambazo zilikuwa kwenye bajeti hazijatumika. Zote hizo naomba muweke kwenye mahesabu. Mwanzo wa kurudisha ndo huu, na tuliambizana tutarudisha kwa mkupuo na ndo sasa. Kwa hiyo naomba sana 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 fedha yetu irudi kwa utaratibu tuliokubaliana.
Labda kituo kikiwekwa Matenga pale itakuwa ngumu nichukue mzigo Igala uende Matenga, au mtu wa Matenga achukue mzigo Matenga alete Igala. Labda kwa namna ya kukusanya tuangalie usafiri barabara. Kwa mfano kama mtu wa Igala wanaweza akaweka kituo Igala pale pale, na mtu wa Ikuwo kwa sababu ni barabara wakaweka kituo pale pale, maanake vituo vikae kwenye vitongoji madamu kuna barabara.
Kigala tunaomba kuwe kuna kituo cha kukusanya ngano na Mlengo kuna kijiji cha kukusanya ngano, kijiji kimoja Mlengo na Kigala, kuna vituo hivi viwili. Kwa kata ya Ikuwo nafikiri inaweza kuwa na vituo hivi ngapi? Viwili, kwa sababu barabara zinapitika, ili mnunuaji naye awe na urahisi wa kukusanya mzigo.